Niseme tu kwamba kama kuna jambo linalokera ambalo binafsi mimi naliona kama tunafanya laana ni ukeketaji. Ile ni mila ambayo haifai kabisa katika jamii na ni ukatili mkubwa sana tunaofanya kwa watoto wetu. Hivyo kwanza nitoe rai kwa wale wazee, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wowote wale wenye mawazo ya kuwafanyia watoto wao mambo hayo, waache mara moja. Atakayefanya kwa kweli, tutachukua hatua kali kweli kweli za kisheria dhidi yake. Kumekuwa na mbinu mbalimbali wanatumia kuhamisha watoto, kuhamisha maeneo, kupeleka hivyo. Wengine wanatudanganya, wanasema tunakata kidogo tu, wengine wana vitu vingi vingi wanaleta. Swala ni kwamba hiyo practice ikome, iachwe basi once and for all. Let's change, twende kwenye maisha tofauti. Sasa umeniuliza upande wa serikali tunachukua hatua gani? Kwanza tunatoa elimu tukishirikiana na taasisi mbalimbali. Tumefungua milango kwa taasisi binafsi, asasi na mtu yeyote yule ambaye yuko tayari kukemea hilo, naye ruksa aje. Tunashirikiana, tunakemea, tunatoa elimu kwa watu wabadilike, waache. Pili, tunasogea kule kama viongozi wa kiserikali, tunafanya community engagements, tunaenda kuwaelimisha, tunakaa na wazee wale. Tumeshakaa na wazee wa koo 12 Tarime kule, ndo tatizo limekuwa kubwa. Tumekaa na wale wazee wa zile koo, tumewaelimisha madhara ya kufanya hili na kuwataka kuhakikisha jamii zao zinaachana na hilo. Sasa nitoe rai pia hapa kwa wazee wangu wale, umefika wakati tuisaidie jamii yetu kwenda katika njia angavu, na nyie wazee wetu mna nafasi ya kulifanya hilo. Tumieni nafasi mliopewa katika jamii kuhakikisha jamii yenu inapata mabadiliko ya kutoka kwenye mtizamo hasi na wanakwenda kwenye mtizamo chanya kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo vya jamii yenu. Ifike mwisho, ifike mahali tuseme sasa Tarime tusitizamwe tena kwa hizo mila ambazo wenzetu wazungu wanasema ni barbariki. Tutizamwe kwa mambo mema. Tarime ni wachapakazi, Tarime mnajituma, Tarime kuna mambo mengi mazuri. Tunataka tuvutie utalii wa kina Tarime. Hali ya hewa inakubali, mazingira yanakubali, vivutio vipo. Sasa tubadilishe haya mambo mengine mengine haya, ili tunapotangaza Tarime, mtu akitafuta kwenye mtandao akiziona Tarime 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 akafungua, akute ni mambo mema yanatokea mle, na sio tutangaze atafute kwenye mtandao Tarime akutane na ukeketaji, ukeketaji, kukatana mapanga na nini na nini. Niwashukuru kwanza, nimeona mabadiliko makubwa sana ya kijamii. Mambo mengi ya ukatili yamepungua na yanaenda yakipungua. Sasa niwataki kama mlivyoweza kupunguza mambo hayo ya ukatili kwenye maeneo mengine, na huku nako muende nayo hayo. Hongereni sana kwa hatua mlizozichukua kwa kuweza kudhibiti vitendo vile vya ukatili wa mauaji.